Mtoro TV.
Habari za wakati mtazamaji wa Mtoro TV, bila kuwasahau washirika wenzetu Darsa TV, kwa pamoja tukiwa tuko katika pori hili la wilaya ya Kasulu hapa manispaa ya Kigoma, ambapo tunakuletea mfululizo wa vipindi vya tiba na afya. Na takribani wiki nzima sasa bado tuko porini huku. Kipindi ambacho kilipita kwa kutumia majani haya mti mkuu, dokta alielezea kwa upana namna gani ya kuwachapa wanga ama wachawi wanaokuja kuvurugia wewe nyumba, aidha nyumbani kwako ama sehemu yako ya biashara. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia, na huu ukiwa ni mwendelezo wa vipindi vyetu kupitia hapa Mtoro TV sanjari na washirika wenzetu Darsa TV kwa pamoja. Ama dokta, kipindi kilichopita tulizungumzia majani jinsi gani yanavyowachapa wanga.
Sahihi.
Leo tunakuja katika tiba sasa.
Sahihi kabisa.
Karibu.
Asante sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba. Leo tena tumeingia porini. Lengo na makusudio ni kuweza kukutanabaisha kwamba kuna makando kando mengi ya uongo ambao ulikuwa umevishwa. Yaani kuna watu wanaelezea kwamba mti mkuu unapatikana Iringa, na hawa wanaelezea hivyo, sisi ndio walimu wao tuliwafundisha, japo walitukana wakasema wamefundishwa na maiti ambao waliokufa. Kiuhalisia sisi ndio tumewafundisha. Hawaamini, waje wakanushe, kwa sababu si wamezungumzia mtandaoni, waje wakanushe mtandaoni tufukue makaburi. Leo tutazungumzia mti mkuu, namna unavyotibu maradhi mengi, kwa hasa hasa majani, kwa sababu huyo anakuambieni mti mkuu nao mimi unapatikana kwangu tu. Mwambieni akuonyesheni majani ya mti mkuu, kama kweli yeye ni mkweli, akuonyesheni majani ya mti mkuu. Sisi tunakuonyesha kila kitu live bila chenga. Kwa mwenye kusumbuliwa na matatizo ya mashetani, hasasa watoto wadogo, degedege, yani mauzauza, yani mtoto anakuwa akifika jioni anaugua homa za mara kwa mara. Sasa haya matatizo yanayosumbua namna hiyo, usipate tabu. Chukua majani haya ya mti mkuu, saga upate unga au unga wake, changana na mafuta ya zaituni. Ukishachangana na mafuta ya zaituni, weka na mafuta ya taa walau kifuniko kimoja, akoroge ichanganyike vizuri, awe anatumia kumpaka tu mtoto. Hapo amefuta hayo matatizo yalikuwa yanamsumbua, ile degedege, yale mauzauza. Na kwa wale pia ambao wanasumbuliwa na mashetani, hususan watu wakubwa, anasumbuliwa na mashetani, atengeneze nyungu ya majani ya mti mkuu. Bi maana anachukua majani ya mti mkuu, akishachukua majani ya mti mkuu, unaweza kuchukua na mwinula. Mwinula mara nyingi inatumika huko pwani, lakini kwa walio wengi huwa wanatumia jina la kivumbasi. Anachukua na majani yale kivumbasi, anachukua na majani ya mbaazi pamoja na majani ya tulatula. Kwa Kigoma huku tunaita ntobo chuchu, kwa wengine wanaita ndulele. Akishachukua hivyo avichemshe pamoja na chumvi ya mawe gao moja. Akishavichemsha afu apige mvuke. Hapo kwanza inaondosha nuksi ile sugu ambayo imeshindikana. Pia inaondosha matatizo ya hasadi, yale magonjwa ambayo yanaambatana na hasadi. Kwa maana mtu alikuwa na afya yake nzuri, lakini mtu wa hasadi akampiga hasadi, ile afya yake ikaporomoka. Kwa hiyo ukitumia kwa njia hiyo, hayo matatizo yanakuwa ni yenye kuondoka. Na kwa wewe pia ambao unasumbuliwa na sihiri ambayo haisikii dawa, hebu anza kwanza kupiga hii nyungu ya majani ya mti mkuu. Ukishapiga nyungu ya majani ya mti mkuu, vile zile pini zilizopigwa zikifunguka, sasa ndio utumie dawa kwa ajili ya kuondosha hayo matatizo yaliyobakia. Na vile vile kwa wale mashetani ambao huwa wanapanda wanasumbua sumbua watu, haya majani ya mti mkuu ni kiboko. Ni kiboko. Kama unavyoona mti mkuu wenyewe ndio hapa, magome umeshabanguliwa sana. Umeona? Hasa na majani yake ni kiboko. Majani yake utayapata wapi? Kama unaweza unakuja polini ndio utayapata. Lakini ukishindwa kuja polini, njoo ofisini kwetu, sisi tunayo debe na karai kama kawaida.
Lakini pia mtazamaji, ukiwa unaendelea kuyaangalia haya, kuyafuatilia haya na kuyapata haya, Nirejea kusema wadhamini wakuu wa kipindi hiki ni Kabongo Super Power ambao wametuwezesha sisi kuweza kufika hapa. Washirika wenzetu ambao tuko nao katika tasnia hii ya habari ni Darsa TV kwa pamoja wakishirikiana nasi Mtoro TV kuhakikisha kwamba unazipata habari hizi kwa kina. Majani haya yana password. Ibakie hivyo password. Dokta amesema ambaye anasema yeye ndo anaujua zaidi basi akwambie password ya majani haya ni ipi. Dokta, kwa kumalizia.
Kwa kumalizia ni kwamba ndugu mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vya tiba, kuna watabibu ambao ni waongo, yani uongo wao umepitiliza. Yani mtu anakuwa na uongo ule uongo mwepesi. Sasa kuna ule uongo mkavu, bora hata huo ule wa kukaanga.
Mwepesi.
Umeona? Sababu uongo mkavu ni ule ambao unamkana mpaka mwalimu wako aliyekufundisha. Mimi nimefundishwa huu mti mkuu na mzee Malagarasi, tena huko Iringa nipeka kanipa zawadi, mwanangu tumia hii, nenda sehemu yoyote duniani hutasumbuliwa na mchawi, mwanga wala mtu aina yoyote. Huo ni uongo. Mti mkuu nimekufundisha mimi Kariakoo, mkabala na msikiti wa Mtoro, mwezi wa Ramadhani.
Mtazamaji wa Mtoro TV pamoja na Darsa TV, wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Dokta, tukiwa Kigoma, tukiwa Dodoma, ulisema kwamba safari yetu itakwenda Kigoma, lakini wadhamini wakuu wa kipindi hiki Kabongo Super Power wametuleta Kigoma.
Naam. Naam. Sahihi. Sahihi.
Tumefika hapa na safari ya mti mkuu tunahitimishia hapa, ama kuna lolote la ziada labda watazamaji wanataka kufahamu?
Sahihi. Ndugu mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, kama kawaida yetu tunavyoelimisha jamii hususan namna ya kutumia matibabu ya asili. Tulikuahidini tukiwa tuko katika mapori ya mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, katika kata ya Masange.
Masange kule.
Kule tulielezea dawa nyingi mbalimbali na tukaahidi kwamba tutakuja katika mkoa wa Kigoma kukuonyesheni mti mkuu, ambao majani ya mti mkuu ndio haya hapa na mti wenyewe mkuu ndio hapa, kama unavyoona ulivyobanguliwa magome. Sawa? Pia tunakuahidini sasa kwamba Mungu akipenda inshallah tutafunga safari mpaka Pemba. Huko tutakuonyesheni tena mti mkuu, kwa sababu mti mkuu unapatikana sehemu mbili Tanzania tu, mkoa wa Kigoma na Pemba. Mtu akikwambia mti mkuu unapatikana Iringa, huyo ni muongo. Tena uongo wake ni ule mkavu uliopitiliza.
Uongo wake ni ule mkavu uliopitiliza. Niweze kushukuru toka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Wenzetu ni Darsa TV wakiongozwa na Abu pale, lakini Mtoro TV kwa pamoja tukiwa tuko hapa, wapiga picha wangu Jafari Chings kamera namba 1, kamera namba 2 yuko Zuberi mwana wa Abdallah. Msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda, meneja wa vipindi Aisha binti Kibwana. Kutokea hapa Kasulu katika manispaa ya Kigoma, jani la mti mkuu nikiwa nimelishika hivi, nitoe tu kipande kimoja hiki nimalize nacho. Nikutakie tu uangalizi ule mwema. Usahau kusubscribe Masjid Mtoro, Darsa TV, kwa pamoja tunakutakia uangalizi ule mwema. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.